Ndugu wana Babati, mimi ni naitwa Fadhili Shaban, nimewiwa kutia nia kugombea udiwani katika kata ya Sigino kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa nini? Kwa nini nawiwa kugombea udiwani katika kata ya Sigino? Kata ya Sigino ni miongoni mwa kata za halmashauri ya mji wa Babati ambayo pia ni kata ambaye inajihusisha na shughuli mbalimbali. Tunafahamu shughuli nyingi katika kata yetu ama mji wetu wa Babati na wilaya yetu kwa ujumla ni shughuli za kilimo. Watanzania asilimia kubwa wanategemea kilimo na wafanyabiashara wachache pia, lakini kilimo ndiyo kazi kuu ya wakazi wa kata ya Sigino. Japo katika halmashauri ya mji shughuli za kilimo zinakuwa haziruhusiwi kivile, ila kata yetu kwa sababu bado ipo katika vijiji, bado haina mitaa, bado shughuli za kilimo zinaendelea. Lakini nafikiri mwisho wa siku huko mbeleni mbeleni tutakwenda katika serikali za mitaa, nafikiri kilimo kitapungua, wananchi watajikita kwenye masuala ya kibiashara na kwenda kufanya kilimo nje ya mji wetu. Lakini vile vipaumbele ambavyo nitakwenda kushughulika navyo pindi nitapata ridhaa hii kwa baraka za wanachama na wananchi kwa ujumla, nitashughulika zaidi na huduma za miundombinu. Miundombinu nikiwa namaanisha miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, sehemu zote zile ambazo hazivukiki. Kuna miundombinu mibovu ya barabara ambayo inakuwa kikwazo kati ya wananchi wa upande mmoja na mwingine, nitahakikisha nakwenda kuisimamia kwa hali na mali. Lakini maji yamekuwa ni tatizo kubwa katika kata yetu ya Sigino, hususan katika vijiji vya Singu pamoja na vijiji vya vingine. Nashukuru kwamba BAWASA wameweza kusimamia swala zima la maji katika eneo la kata ya Sigino kwa upande wa vijiji vya Dagailoi pamoja na Imbilili, na niwashukuru pia viongozi wangu watangulizi, mbunge pamoja na diwani kwa kazi yao ambao waliweza kuifanya. Lakini huduma ya afya pia katika kata yetu ya Sigino bado ni tatizo. Nimekuwa katika kinyang'anyiro cha udiwani tangu mwaka 2015 kupitia chama cha ACT Wazalendo. Nilikuwa nalia sana kuhusiana na swala zima la afya kwamba haiwezekani tunatoka kata ya Sigino ambayo iko halmashauri ya mji wa Babati tunakimbilia kata za nje ya mji, tunakwenda vijiji kata kama za Dareda kwa ajili ya kufuata huduma ya afya, jambo ambalo kwa kweli huwa linaumiza na linashangaza. Tumekuwa na kituo ama zahanati, jengo la zahanati pale kwetu ambalo halikukamilika. Mara ya mwisho nilisikia swala la milioni 70 tu kukamilisha ile zahanati, sijui ilikuwa 2017 18 kama sikosei. Bajeti ya milioni 70 sijui imekosekanaje kupatikana katika halmashauri ya mji wa Babati, ile hali kata za mjini zingine kama vile Bagara na Bonga zinapata huduma hiyo ipasavyo, wana zahanati nzuri, lakini inanishangaza kuona kata yetu iko na gofu tu. Kwa hiyo vitu kama hivi mimi nitakwenda kuvisimamia kwa namna moja ama nyingine. Kitu kingine pia nitakwenda kusimamia swala zima la kubuni miradi. Nitahakikisha tunakuwa na miradi mipya, vijana wanapata kujiajiri, lakini kuna ile asilimia 10 ya halmashauri kwa ajili ya mikopo, asilimia 4 kwa kina mama na vijana asilimia 4 na ile asilimia 2 ya walemavu. Tahakikisha tunaisimamia ipasavyo ili iweze kuwanufaisha vijana kwa ujumla. Ile asilimia tumekuwa tukisikia katika halmashauri kwamba asilimia 10 ipo inatoka kwa ajili ya vijana, lakini viongozi ambao tunawapata madiwani pamoja na wabunge kwa ujumla ama viongozi wetu katika halmashauri wamekuwa wakizungumzia, lakini hawawashawishi vijana kwamba mnafanyaje fanyaje ili kupata ile mikopo. Wamekuwa wakizungumza tu kipindi cha kampeni, tukipata ridhaa tutasimamia, tutawapa mikopo. Unampa mikopo, hujampa elimu ya ujasiriamali, hujamuelekeza namna ya kujiunga pale ama kuwashawishi. Kila siku mnawaangalia vijana wengi hawaendi. Hakuna vijana, kwa mfano katika kata yangu ni sijaona kikundi chochote cha vijana ambavyo vimekuwa organized ama vimekuwa na mjumuiko wa pamoja kwa ajili ya kuchukua mikopo hii. Kwa hiyo nitatengeneza uongozi jumuishi ikiwemo kubuni miradi na kusimamia vyema miradi mbalimbali na kuhakikisha vijana wanakuwa na vikundi vya kijasiriamali ambavyo vitakuwa na tija katika kata na mji wetu wa Babati. Haya ni miongoni mwa mambo muhimu ambayo nitakwenda kuyasimamia, lakini vile vile tutafufua vitivo mbalimbali vya utalii. Sehemu ya Sigino imekuwa na sehemu mbalimbali ambazo zina muonekano wa kuvutia. Tuna bonde moja maarufu sana na mashuhuri linaitwa Kisima cha Mungu, japo mwanzo lilikuwa linatoa samaki na maji ya kutosha, japo sasa hivi limekauka, ila bado ni sehemu ambayo inaonekana ni nzuri kwa ajili ya kuvutia watalii Na watalii Babati wanafika mara kwa mara, wanaishia maeneo ya Royal Beach, maeneo ya Tururu kule. Lakini si hivyo tu, sizungumzii utalii kwa kata ya Sigino peke yake, nazungumzia ujumuishi. Kwa mfano, swala zima la utalii katika halmashauri ya Babati linatengewa bajeti kwa ujumla, ila ile bajeti inakwenda wapi kama utalii hauonekani una rise ama unanyanyuka? Tuna vivutio kama hivyo, kisima cha Mungu pale Sigino, tuna maporomoko ya mto Tururu kule kata ya Maisaka, lakini Royal Beach pale eneo la Bagara, eneo la kata ya Babati pale eneo la Hangoni pale tuna hiyo Royal Beach. Lakini sio hivyo tu, naamini kwamba nchi yetu ina vivutio mbalimbali. Kuna maeneo mazuri yenye muonekano wa kuvutia watalii kama kata ya Bonga, kuna maeneo mazuri ya misitu na vilima ambavyo vinaweza kuwavutia watalii. Hivyo nitakwenda kusimamia hili swala kwa hali na mali. Nipende tu kuwaomba wanasigino tuwe wamoja katika kinyang'anyiro hichi cha ugombea, kinyang'anyiro hichi cha uongozi wa kata ya Sigino, ili kwenda kusimamia vyema rasilimali pamoja na hoja mahususi kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu ya Sigino. Nipende kuwashukuru sana Watanzania pasipo kujali vyama vyao, itikadi, kabila, dini na rangi. Nawashukuru sana. Nipende kuishia hapa hivi. Hii ni sehemu tu ya mnyambulisho wa vile vipaumbele vyangu, lakini pia swala zima la elimu sijalizungumzia sana, japo ni swala muhimu sana. Tumekuwa na tatizo la elimu katika kata yetu. Tuna sekondari moja, japo kata ni kubwa, uhitaji unakuwa ni mkubwa zaidi. Tuna jengo moja la sekondari pale katika kijiji cha Singu. Naamini endapo nitapata ridhaa hii tutakwenda kufanya jambo. Sigino inawezekana pia tukawa na sekondari ambayo ina kidato cha sita. Tunaweza tukawa na sekondari mbili, moja tukaweza kuigeuza ikawa na kidato cha kwanza mpaka cha sita. Nafikiri ni hatua ambayo inawezekana. Endapo nitapata ridhaa hii, nitakwenda kuyasimamia masuala haya kwa nguvu zangu zote, kwa utashi wangu wote, na naomba Mungu atusaidie katika maamuzi yetu pindi wakati tutakapofika. Niwashukuru sana, sina la ziada, niwatakie kila la kheri, tuzidi kuchapa kazi, tumuombe Mungu, lakini zaidi tusahau kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, akiwemo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, jemedari wetu ambaye ametuonyesha utashi wa hali ya juu katika kuitenda kazi. Asanteni sana.